Unaenda katika mchawi,
The source of witchcraft
chanzo cha uchawi na pia chanzo cha msongo wa mawazo ni kitu moja ama vitu viwili vinavyofanana, ni kitu moja inayofanana na nyingine.
and the source of stress, they are one and the same thing. They are the one and the same thing. So even if you get a solution by taking alcohol,
Kwa hivyo unapopata suluhisho kwa kulewa,
that solution will be temporal.
ya kwamba hiyo itakuwa tu ni ya muda,
Haitakuwa ya kudumu.
it will not be permanent, kwa sababu baada ya muda utakuwa vyema tena, utarudi sawa, na kwa hivyo utapata msongo wa mawazo tena.
Because after some time, you become sober and then stress hits up again. Sasa utakuanga tu pombe stress, pombe stress, pombe stress.
It will just be, you will be alternating between being drunken and having stress, drunkard and being stressed, drunkard and being stressed.
Hallelujah.
Praise God.
So we have brought hope to the people of Huruma.
Kwa sababu hii tumeleta tumaini watu wa Huruma.
We have brought hope to this ground.
Tumeleta tumaini katika uwanja huu.
We have brought hope to the people of Huruma.
Tumeleta tumaini katika uwanja huu
That you follow Jesus.
ya kwamba wewe kamfuate Yesu, ya kwamba ukamkubali Kristo
That you accept Jesus to be your personal savior.
awe mwokozi wako wa binafsi.
Because already Jesus is an overcomer.
Na kwa sababu hii Yesu ni mshindi, na pia utakuwa ni mshindi pia.
You will also be an overcomer. Ile stress ambayo inakusumbua,
Yale msongo ama msongo wa mawazo unayo,
that stress that hurts you,
ile stress ambayo inakuumiza, mpe Kristo.
give it to Jesus. That sickness that is making you to suffer,
Yale magonjwa yanayofanya upate shida, yalete kwake Kristo.
give it to Jesus. Give it to Jesus.
Yalete kwake Kristo.
Give it to Jesus.
Yalete kwake Kristo.
Give it to Jesus.
Yalete kwake Kristo.
That sickness that is making you to suffer,
Hayo magonjwa ambayo inafanya wewe upate shida, taabu, inafanya wewe unakosa amani,
that is making you to lack peace, that is making you to make bad decisions,
unafanya hata unafanya uamuzi mbaya, yalete kwake Kristo.
give it to Jesus. Give it to Jesus.
Yalete kwake Kristo.
Give it to Jesus.
Yalete kwake Kristo, na utapata amani.
And you will have peace. And you will have peace.
Na utapata amani.
The Bible says that come unto me, all those who are heavily laden,
Biblia yasema ya kwamba njoo kwangu wale wanaolemewa na mizigo, na nitakupa pumziko, kwa sababu nira yangu ni nyepesi.
and I will give you rest. For my yoke is easy. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Come to Jesus.
Njoo kwa Kristo.
Come to Jesus.
Njoo kwake Kristo.
Come to Jesus.
Njoo kwake Kristo.
Ningependa tuweze kusongea.
I like that we come closer.
We come closer, we come closer.
Tukasonge karibu karibu.
We come closer.
Tukajonge karibu.
We come closer, we come closer.
Tujonge karibu karibu.
Hallelujah.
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 Tusongee karibu, tusongee karibu.
Let's move closer.
Tusongee karibu.
Let us close.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you, Abba Father. Thank you, Lord, for your word. Thank you for every soul that has listened to your word.
Asante Jehova.
Thank you for every soul that has listened to your word.
Tunakuabudu, tunakutukuza.
Hallelujah.
Hakuna
Chini ya miguu yako Baba tunasongea, tunasongea,
nasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
tunasongea, tunasongea,
tunasongea,
tunasongea,
tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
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 tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea,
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 tunasongea chini ya miguu yako Baba.
Bwana asifiwe. Basi naamini kwamba tumesikia neno la Mungu na tumealika watu waokoke. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumeitiwa, na tunamshukuru Mungu sababu ana makusudi na kila maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo sababu ya mvua, nataka kuambia kwamba sisi tunatoka mahali hapa tunaelekea kanisani kwa mkutano mwingine, na tunawakaribisha bado. Nimesema kwamba mimi naitwa Pastor Makau